Mimi kusema kweli simuongelei sasa Arajiga. Haya, semeni mnataka nini? Simuongelei.
Basi kama wewe si unaonyesha friji bovu kanyaga twende.
Simuongelei. Kama jana kweli Arajiga alikosea kwa jicho la kitaalamu na jicho la kichambuzi, mimi simuongelei. Kosa gani alofanya?
Ya, hapo sio umesema vizuri kwa sababu wewe ndio referee.
Sawa.
Apige filimbi kwa wakati.
Kosa gani amefanya?
Faulu zake aonyeshe kwa wakati.
Faulu gani?
Faulu nyingi tu.
Kama
Hivi mfano ule weekend alikuwa anamaliza mechi.
Ngoma alipaswa kumaliza mechi?
Hiyo sasa yeye ni jukumu lake.
Yaani ni hivi. Mwamuzi unajua ile ni dabi eh? Nisikize vizuri, ile ni nini? Ile ni dabi. Ukiona mwamuzi anahusika zaidi kwenye matukio kila wakati, mara ametoa kadi, mara sio amefanya nini, unaharibu ladha dabi. We need to see dabi brother. Yule mwamuzi alikuwa anafanya kwanza, alikuwa anatafsiri sheria, alafu anaangalia nguvu ambayo mchezaji anaitumia, excess force, kwa maana je, alikuwa anadhamiria anatumia nguvu zaidi? Unaelewa? Kama mchezaji kweli angekuwa anatumia ile nguvu, unaona mtu ameingia uvunguni, amekosa mpira, amempasua mtu. Yes, na ungeona kadi nyekundu kwa Arajiga jana, lakini anaangalia, je, amedhamiria? Yule mwamuzi ana IQ kubwa sana, thinking capacity yake uwanjani, yuko very aggressive, kila tukio yuko pale karibu, alafu anakimbia sawa tu na mchezaji anapocheza uwanjani. So to me, matukio mengine ya kibinadamu siwezi kuja hapa kuanza kumkosoa eti amefanya hiki amefanya kile, lakini to me amefanya makubwa sana katika mchezo wa jana, kaonyesha dabi inavyotakiwa kuwa.
Na jana mimi naweza nikamsifu sana Arajiga, alikuwa ana uwendo, kwanza aliuendo mchezo moja kwa moja na akawa ana balance. Unajua dabi huwezi yaani ukianza kutoa zile kadi za haraka haraka, ile ladha unaenda kuipoteza ya dabi.
Yaani ile dabi mfano ndo angekuwa amepewa mwamba mmoja hivi, sasa kumtaja jina.
Yaani kaipo balance 50-50, boli.
Kwanza we waamuzi wengine wao wanatafsiri kwa hisia. Yaani sio kwa uhalisia, kwa hisia. Yaani mfano Kibu jana sikuwa naona uvunguni walipokuwa anaingia nani? Alikuwa nani anaingia? Msindo. Alikuwa anaingia uvunguni.
Yaani
Alikuwa anaingia uvunguni anachukua mpira, lakini mwamuzi mwingine anaweza akatafsiri kwa hisia. Lakini tazama jana namna ambavyo wachezaji wengi wa Azam walikuwa na muhadaa mwamuzi ili kadi zitoke. Tazama wachezaji wa Simba walikuwa na muhadaa Arajiga kadi itoke, lakini Arajiga anamwambia we usiniharibie kazi, nimeona mwenyewe.
Na hapo David Pasco anazungumzia physical battle,
Yes. Na uwezi ukacheza mpirani pale mkaanza kupepeana pale. Hakuna kupepeana pale, ni physical battle.
na hicho ndicho waamuzi wengi wanashindwa kuking'amua kwamba hii ni foul ama hii ni physical
Kwa hiyo bwana David anaandaliwa, sio?
Naam.
battle.
Kwa hiyo anaandaliwa.
Unakuta funga duka, unakuta nyingine ni physical battle za kawaida zinapigwa msuli, lakini
Sawa Lusajo. Sawa. Kwa hiyo anaandaliwa.
Kwa ajili ya dabi hakuna mwamuzi ambaye utasema leo hii anamfikia ubora Ahmed Arajiga kwenye nchi yetu. Kama ni swala la dabi, hakuna kufumba macho, chukua dabi ya Arajiga, twende katuonyeshe makali. Sasa mtu kama amechezesha RS Berkane kwenye CAF Confederation, tena Morocco, ameshachezesha michuano ya AFCON. Sasa wewe mwamuzi wa hivyo unamkataa vipi?
Mimi anaandaliwa.
Hana makando kando. Haandaliwi na mtu, amejitengeneza mwenyewe, ana deserve
Yaani kwamba anaandaliwa kupewa
dabi. Yes, dabi yake ile. Nani zaidi ya Arajiga achezeshe dabi?
kwani wewe una mashaka naye?
Anachezesha kama jana.
Yes. Kwa ubora mkubwa sana Arajiga anafanya kazi yake. Yaani mimi kwenye ukweli.
Basi Simba watu wa pili.
Sijuzi tulikuwa tunaongea hapa kuhusiana na yule Jafet Smart. Tukasema matukio yote aliyofanya yalikuwa right. Penalty zote tatu zilikuwa clear. Issue controversial iliyosalia ilikuwa ni nini? Kadi nyekundu ambayo hata wao kamati walikuja kutoa kuifuta kadi huku wasijue kwamba tukio gani lilitokea. Sio, unaelewa? Mpaka kufikia sasa kile ambacho tunakijadili hapa kina asilimia zaidi ya 70 au 80 kwenye ukweli. Yes.
Kwamba TFF wako sahihi au mwamuzi yuko sahihi.
Yaani kile ambacho tunakizungumza hapa sisi kiko sahihi kwa asilimia zaidi ya 80 hadi 90, kwa sababu ya ukiwa vizuri, hauko bias upande wowote, hauna miemko, unaweza ukauchambua mpira vizuri, sababu hautakuwa unapendelea upande wowote. Fulani kafanya kosa, unamkanyaga vizuri. Fulani kafanya vizuri, unampakulia minyama. Hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa. Lakini kwangu mimi Arajiga ana deserve, na nilisema hapa, ulichelewa sijui, kwamba Arajiga ni kitabu ambacho inapaswa kusomwa na waamuzi wote wa ligi kuu.
Kwa mfano wa kuigwa kabisa.
Kwa hiyo bwana, hoja yako bwana funga duka uliokuja nayo imekufa kifo cha kawaida sana.
Lusajo amepotelea wapi? Mbona amekimbilia kile?
Funga mbona kama unateseka
Amekimbilia kiti.
Unajua so, ano kama sio unateseka, unajua kuna kitu waamuzi wetu wajifunze
funga duka.
Labda ni tukio lipi ambalo jana umeona mwamuzi alishinda kuling'amua?
kwa nasema vipi? Jana kilichonichosha ni kitu kimoja tu. Mwamuzi yani alikuwa ndani na tukio ambalo linalofanyika kwa mimi niliokuwa uwanjani.
Tupe matukio kadhaa.
Kwa sababu inafikia kipindi kuna tukio linatokea, inapita sekunde zaidi ya 3 afu ndo mwamuzi anakuja kupiga filimbi. Yaani unajua tukio linapotokea kwa sababu uko eneo hilo hilo na uko hapo hapo, piga filimbi kwa wakati na kwa bora zaidi. Lakini unapofanya tukio limeshatokea alafu tunaanza kupiga filimbi, yaani zaidi ya sekunde 5 mtu kasha moja tatu mbili tatu na kwa eti.
Mimi kwa upande wa waamuzi,
Mfano kama hiyo Msindo ulikuwa umesema alienda alicheza ile ni sio tackling. Kuna tackling na kuna ile mtu unajua kabisa dhamira. Dhamira, sheria 17 za mpira, mchezaji anapoingia miguu miwili anaslide kwenda kufuata mtu ambaye anayemiliki mpira. Ina maana anapokosa mpira, sheria tu moja kwa moja kwamba amekwenda katika dhamira mbaya na ni foul.
je, alimgusa mchezaji na alinyanyua miguu yake?
Ya, alimgusa Kibu Denis, alinyanyua ile miguu, alienda ile slide kwa miguu miwili mpaka anaenda kumgusa Kibu Denis, anadondoka.
Yani
Tunazungumzia tukio ambalo lilikuwa faulo na likazaa goli la pili.
Ya, namaanisha si nadhani ilizaa goli la pili, ya, ilikuwa goli la pili, lakini
Ni lile ambalo amechezewa
sasa si faul iko.
hakupewa kadi. Hakupewa kadi na maana pia alikupiga filimbi kwa wakati. Kwa sababu unajua
kwenye ile tukio, ndio mshike kibendera aliweka kama ndio
Kwenye ile tukio mimi niliona na nilikuwa uwanjani. Ile tukio lilipotokea, ngoja kwanza.
mpaka
Ngoja, sina nani mjibu vizuri kwa hoja tuame tusikae sana hapa. Siwezi kutumia nishati yangu sana. Ile tukio lilipotokea, mshika kibendera alikausha. Unaelewa vizuri? Kasim Mpanga. Alikuwa Kasim Mpanga pamoja na Mohamed Mkono.
aliacha iwe goal kick.
Kasim Mpanga yeye kama azifu hajaona kilichotokea. Mwamuzi Ahmed Arajiga alikuwa distance karibia mita 10. Akatoka kule akaenda akasema ni foul, kaona. Wakati yule mshika kibendera Kasim Mpanga yeye anawaza mara mbili mara mbili nini kimetokea. Tayari Ahmed Arajiga ashafika kwenye tukio, anaweka pale foul, free kick inapigwa na Jean Charles Ahoua, anatoka Abdulrazak Hamza anafunga goli. So to me minor issues, yani issue ndogo ndogo za maamuzi, issue za kawaida kwangu I make sense. Mimi issue ina make sense ni pale matukio makubwa, umeona kweli ile tukio ameshindwa kuenda mchezo, ameshindwa kutupa dabi lo bora.
Na jana hapakukuwa na tukio lolote ambalo linaleta utata wowote.
Nitamjadili hapa. E bana, tuondoke kwenye usajili. E bana, nimeona taarifa ukiachana na hiyo taarifa uliomzungumza, mimi nilimhoji Wilson Nangu, ni center back wa timu ya JKT Tanzania.
Ndio
Ni nyota aliyotokea kwenye championship kule, lakini anakiwasha sana. Sasa mimi katika mahojiano yetu tuliyofanya pale Mbweni, unakumbuka alichosema, mimi nilimuuliza kati ya hizi timu mbili kubwa nataka ipi? Ipi unatamani una admire siku moja nikacheze pale?
nikaubonde.
Akasema hizi timu zote za Kariakoo nataka. Nikamwambia ipi leo ikitokea nafasi ya kwanza unaipa? Akasema yoyote. Kwa hiyo alikuwa anaongea kiprofessional, kwa maana tayari kuna mtu anamdirect ajue namna ya kuongea. Kwa sababu angesema anaipenda sana, anaipendelea sana Simba au anatamani sana Simba, alafu ofa inakuja Yanga, watu wanaanza kumchunguza mara mbili mbili.
yeah. Simba ya
Bana, unaweza ukakaa kikitako kwanza wiki mbili. Bana, wewe ulisema unataka uanze kwenda Simba. Wewe unaipenda Simba eh? Unaweza ukatuchoma wewe. Lakini mama akasema yeye akawa neutral kwamba ikitokea Simba nitaenda, ikitokea Yanga nitaenda. Yanga wametuma ofa. Wanamtaka Wilson Nangu akasaidiane na Dickson Job na Baka, Ibrahim Abdullah Bacca, kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto anaonekana ameflop na kwa sasa amekuwa captain wa kushangilia magoli. Hakuna kitu kibaya kuona captain yeye sasa hivi anashangilia magoli. Goli kifungwe ndio anaitakata anafurahia.
mhamasishaji
Amekuwa mhamasishaji. Kwa hiyo wanaenda na kuna kitu kimepungua pia. Baka amecheza muda mrefu, Job amecheza muda mrefu. Kwa hiyo hata ukiangalia namna ambavyo wamekuwa wanapunguza ule umakini wao, wanachoka sio? Kwa hiyo Nangu anataka kuongezwa pale ili kwenda kuongeza nguvu. Huenda dirisha kubwa tukamshuhudia Nangu akiwa pale Young Africans na to be anaweza akawasaidia kwa sababu huo uwezo anao.
Yanga.
Mipira ya juu ana uwezo, mipira ya chini ana uwezo, kufanya tackling nyingi za maana sana. Kuhusiana na Offen Chikola tulishawahi kuambia hapa kwamba Simba walikuwa wanamhitaji, wanatuma ofa pale na ni kweli dirisha kubwa huenda wakamtumia, lakini kwa Simba mimi bado na maswali ya kuuliza. Wakati wanahangaika na Offen Chikola, rasilimali watu walionao pale uwanjani wanawatumia vipi?
Kuna mtu anaondoka ni mguu mmoja
Nani?
wa bwana,
Balua si amepewa ofa bilioni 2 lakini bado Simba hajaichukua.
nasemaje, ndio anaondoka.
Hata Balua akiondoka, Balua yeye ni winga yule.
Na sasa na yule dogo Chikola winga, sababu winga yani Chikola muona, mimi Chikola namfuatilia toka yuko pale Geita, left wing, right wing anacheza, center kwa anacheza.
Achikola mtamu akicheza hata kati yule. Anacheza kote.
Kwa hiyo yule mtoto pia performance yake ndio matokeo
Haya, si mnaye bwana mdogo, mfano mtu kama Chana Chasambi, mtu kama huyu nani huyu?
sasa.
Valentine Mashaka, Valentino Mashaka. Valentino Mashaka anakaa benchi mpaka anasahau kama yeye ni mchezaji wa Simba. Sio lazima ujaze tu wazawa alafu watumii. Kama wana nia ya dhati kuwasaidia wazawa, waleteni, wawekeni pale alafu watumieni.
Unajua ni